Mashabiki na wapenzi wa soka nchini kwa uvumilivu na usikivu wao wakati serikali kupitia idara yake ya uhamiaji ikiendelea kulifanyia kazi swala hili la utata wa makamu wa rais wa TFF. Kama tulivyofuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii kwamba kumekuwepo na mijadala mingi sana kuhusiana na swala hili la utata wa uraia. Lakini idara ya uhamiaji inakiri kupokea barua kutoka kwa TFF ikiomba kupitia vielelezo mbalimbali na kujiridhisha na uraia wa Wallace John Karia. Kwa hiyo tunapenda tu kutangazia umma kwamba idara imechunguza kwa makini swala hili la uraia na kubaini kwamba ni kweli Bwana Wallace John Karia alizaliwa hapa nchini kabla ya uhuru kwa mama raia wa Tanzania kwa kuzaliwa, lakini kwa upande mwingine baba yake alikuwa ni raia wa Somalia. Kwa msingi huo sasa Bwana Wallace John Karia alikuwa ni raia wa Tanzania kwa kuzaliwa chini ya kifungu cha 5 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili cha sheria ya uraia ya Tanzania sura ya 357 na rejeo la mwaka 2002. Wakati huo huo akiwa ni raia wa Somalia kwa kurithi kutoka kwa baba yake. Sasa ni matakwa ya sheria hii ya uraia ni kwamba mtu anapofikisha umri wa utu uzima basi na anapokuwa na hali hii ya kuwa na uraia wa nchi mbili, basi aweze kuchagua kukaa na uraia mmoja wapo na kuendelea. Kwa hiyo yeye aliamua kuchagua uraia wa Tanzania na aliweza kukaa na uraia wa Somalia, na idara inamtambua rasmi kwamba yeye ni raia wa Tanzania. Kwamba sheria, kwamba utambuzi wa uraia upo kwa mujibu wa sheria na sio kwa misingi ya itikadi ya dini, rangi, makabila au vinginevyo. Na tunachukua fursa hii kuzikumbusha taasisi mbalimbali na vilabu vya michezo kuhakikisha wafanyakazi au wachezaji wao ambao ni raia wa kigeni basi wanatimiza taratibu zote za kiuhamiaji kabla ya kuanza kwa shughuli zao na kazi zao.
Masharti ya wachezaji na makocha hayana tofauti na mgeni yoyote yule anayeingia nchini. Kwa hiyo tunasema kwamba ajira ya michezo ni ajira. Kwa hiyo huyu hana tofauti na mfanyakazi yoyote anayekuingia nchini kufanya kazi katika taasisi mbalimbali, aidha iwe ni kampuni au vitu vyote. Kwa hiyo wao, cha kwanza kabisa sheria ya uhamiaji sura ya 54 zetu ziko wazi kwamba unaanza kazi mara baada ya kupata kibali cha kufanya kazi. Na mara nyingi tunapendelea zaidi kwamba mgeni aombe kibali akiwa nje ya nchi kabla hawezi kuingia. Kwa hiyo sheria zetu ni zile zile, hazijabadilika. Kwa hiyo tunachowaomba kwamba hawa watu waweze kufuata taratibu hizi mapema ili kuweza kuondoa usumbufu ambao unaweza kuweza kujitokeza katika siku chache zijazo. Idara ya uhamiaji isingependa kuweza kuweka misuguano na vilabu hivi wakati tayari ofisi ziko wazi na tunawasisitiza.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.